Kuja na mambo mazuri.
Yeah.
Juzi ulikuwa kwenye The Throne ukasema una kazi mpya kadhaa unakuja kuzitambulisha.
Yeah. Ndio.
Kazi gani hizo unaweza kutuambia?
Ni hip hop mbili.
Mbili. Aha, zinazungumzia nini?
Hizo zinazungumzia ni mwamba, yani mimi ndo mwamba yani.
Someone there.
Kuna nyingine story ya maisha niliyopitia, napitia maisha magumu, hiyo ipo nayo. Kuna nyingine kuhusu Crown FM.
Ala.
Ah.
Yeah.
Kwa ziko tatu.
Zipo tatu.
Zote tunazisikia leo.
Zote mtazisikia leo.
Kitu gani kilikuchagiza ukaandika nyimbo hizi mbili, hasa hiyo ya maisha hiyo?
Kutokana na maisha niliyopitia magumu, nikavuta hisia, ngoja niandike historia kuhusu maisha yangu, ndo nikaandika
Mm. Sam, kwa nini umeandika ngoma kwa ajili ya Crown?
Crown FM kwa sababu nimependa, na hiyo nyimbo inahusu watu wa humu tu.
Mm. Oh.
Produce na DJ Pare Trevo nimemtaja, Salim Kikeke nimemtaja, Madam nimekutaja, watu wote wa hapa pamoja na Alikiba pia.
Mm.
Safi sana. Hiyo ni shukrani sana kwetu bwana.
Yeah.
Tunashukuru sana.
Shukrani kwenu. Yeah. Na stay napita champion jazz kama mwana wa Simba, bila pass na magoli kuna pigo za kijinga. Nikiingia uwanjani kwanza tulia kwenye kiti, pasi magoli kipa mpaka natafuna pipi, nimeshenka makawa. Ukinikuta gym kwenye cheese kwanza natafuta power, maji kunywa mwamba na yanawa. Yeah.
Safi sana. Hii sasa ndo ngoma inazungumzia maisha yako, sio?
Yeah. Hiyo ni ya kawaida tu.
Hii ya kawaida.
Yeah.
Hii ndio inaitwaje?
Hii ya mwamba sio, ila kuna nyingine ya mwamba.
Ah, Mwamba ndio hiyo inazungumzia maisha yako. Ngoja tunachanganya hapa. Hem, tuambie.
Hapo kuna mchanganyo kidogo. Hii ni hip hop ya kawaida, hata Mwamba ni hip hop ya kawaida. Hapa kuna nyimbo tatu tu ambazo ni za hip hop ya kawaida na hiyo moja ya Crown ambayo itakuwa ni ya nne.
Ala. Ala, okay. Treza, una wimbo gani na gani hapa ambao tumekuja nao?
Hapa na Mwamba afu na Vina.
Yes.
Vina.
Mwamba.
Yeah.
Mwamba ndio umetoka kuipiga sasa hivi.
Hiyo sio.
Hiyo Vina.
Hii ni Vina.
Hii iliyotoka kupigwa ni Vina. Ah, hem, piga Mwamba tusikie.
Yeah. Someone man. Mwamba. Mwamba, mwamba. Hiki kiti cha ukingi hakuna wa kunitoa. Na kazana kujenga washamba wanabomoa. Wamenichimbia shimo limradi wanifukie. Mimi namlilia Mungu lazima nisaidie. Wanadamu wanachukia wataki nifanikiwe. Wananombea mabaya ila lazima zidiwe. Yeah.
Mwamba, Mwamba.
Mwamba mwamba.
Treza.
Mwamba
Bana, hizi ngoma ulichukua muda gani kuziandika?
Hiyo ni siku moja tu.
Mashairi yanatoka wapi haya?
Na kichwa changu mwenyewe naandika vizuri. Ni siku moja tunatumia na ukali.
Unakuwa unaandika wewe una flow to freestyle.
Naandika na kuflow.
Alafu unafanyia majaribio, unaangalia vina vimekaa sawa na nini?
Ila kuna kipande huwa yani si kuna sehemu napita full style hapa, nikiona huyu wimbo utaelekea kubaya ndo naanza kuandika.
Kubaya ni vipi sasa?
Yani nitaenda kuiharibu sasa. Maana full style kuna ni maneno unachanganya unaweza ukakosea. Kwa maana naandika.
Au unaweza ukahama ghafla, si ndio?
Na unachukua muda gani kukariri mashairi yako yote?
Kukalili mashairi kama huu wimbo umechukua siku moja tu.
Huh? Ah.
Una uwezo wa kuandika na kukalili hapo hapo.
Wache bana.
Mm.
Inabidi nifundishe hayo mambo.
Ah.
Kuna ngoma tatu hapa. Mimi kusema kweli, mtu gani ambaye unatamani sana kuwa kama yeye?
Mtu natamani sana niwe kama yeye, Stamina.
Nasikia Stamina alikupigia simu siku ile ulipotoka hapa.
Alinipigia simu, alisema sawa tutatoa collab moja ndo tunamsikiliza bwana.
Mhm.
Hatari.
Yeah.
Nani amepiga zile chorus?
Hizo chorus hizo tumeungana wote yani.
Okay.
Wewe na nani?
Mimi hapa na brother pamoja na wadau tukaimba mwamba.
Mm.
Yeah. Safi sana. Kwa hiyo lakini ukienda studio ndo unakwambia unakupigia beat gani au unaambia tu bwana mimi nipe beat mimi nianze kuchana?
Anasikiliza idea yangu kwanza, kisha sikiliza idea anatengenezea beat.
Okay. Kwa hiyo najua nyimbo ngapi mshatoa sasa hivi? 4.
Sasa hivi ni nyimbo tatu.
Aha.
Yes, bado tatu ndo zinakamilika, zinakuwa jumla sita.
Alafu mtafanyaje sasa, mtatoa nini?
Mtazitoa kwa pamoja au mtakuwa mnaziachia moja moja?
Hizi tutaziachia tu kwanza kwa pamoja kwa sababu
Itakuwa ni kama album au mtatoa EP?
EP.
EPS kama EP kwa pamoja zote sita. Yes.
Hivi Sam, kama unavyotueleza hapa uwezo wako wa kuandika na kukariri, unaweza ukaingia studio ukapewa beat yoyote na ukaifanyia kazi?
Kwa sababu freestyle ni kitu ambacho kipo kwenye kichwa. Unaweza ukaniambia nizungumzie, labda nimzungumzie DJ tu. Naweza nikamchambua yeye pale na kila kitu chake, freestyle ikakaa, ila katika ujumbe wa nyimbo lazima uandike, kwa unaandika mwenyewe. Yeah.
Ili mambo yaende yakae sawa.
Sawa sawa.
Maanake freestyle unaweza ukawa unapiga tu ukawa unadondosha tu maneno, wakati mwingine hata hayaleti maana yoyote, sio?
Yes, of course.
Yeah.
Lakini tu unavipatia vile vina.
Ndio.
Aisha anakuuliza unapenda nini?
Na nachopenda, yani kupenda, napenda nachokula yani.
Basi kama ni chakula au kwenye
Mitindo yako ya maisha labda.
Nachopenda mimi napenda kula, napenda kula.
msosi gani?
Acha basi, umesahau game mpaka tukukumbushe.
Anacheza sana game.
Aya, ni mlevi wa game.
Kwa nini hutaki kutuambia?
Saa mambo ya game.
Yupo lazi asile ila acheze game.
Wacha bana.
Aha, kwa hiyo tuseme tuanze game afu ndo tuje chakula sasa.
Huyu anaweza asile kabisa na ashindake bila hata kula siku nzima, akiingia kwenye game.
Kwa hiyo sasa maanake game siku hizi unaweza ukacheza kama ya kulipwa, unajua. Ukiingia kwenye mashindano yale kabisa ya dunia, au unataka utabaki kwenye muziki tu?
Huyu
Lile ninajifurahisha tu, tofauti na muziki. Yani ule ndo uhuru wangu, yani nikitulia nimeshamaliza kazi za muziki basi nacheza game.
Ndo msanii gani mbali na Stamina ungependa kufanya naye kazi?
Mbali na Stamina, Roma Mkatoliki.
Tutamfikishia ujumbe bwana.
Sawa sawa.
Najua huwa anaangalia kasri mara moja moja, tumpelekea ujumbe na tuangalie kama naye atakubali. Hiyo ngoma itakuwa matata.
Sana.
Someone Roma na Stamina mwanangu.
Wabala.
Hilo jiwe hatari sana bwana.
Tuna video yoyote iliyotoka au tunaotayarisha kwenye hizi kazi sita?
kwenye hizi video bado nadhani tutapata video moja tu, itakuwa ni kesho kutwa ndio itakuwa tayari.
Ya wimbo gani?
Itakuwa ni ule wa kwanza ulioanza kuplay ule. Yes.
Ovina.
Ewa.
Vina, okay. Asante sana bwana. Majigo Little anasema dogo Samuel ni mwamba. Hakika dogo ana kipaji safi sana. Samuel wewe ni noma. Huyu anaitwa Nelo Eusebio Manda Manda. Yeye yuko Msumbiji bwana, jamaa yuko Msumbiji anakusikiliza, anasema wewe mkali sana. Ndio zimesikika kwa mara ya kwanza duniani.
Kwa mara ya kwanza.
Yeah.
Zimesikika Crown.
Yes.
Ndio.
Unajisikiaje mwanangu Samuel?
Nasikia furaha sana kiongozi, nasikia furaha sana.
Ulikuwa na wasiwasi ulipokuwa unakuja nyimbo zako itakuwaje au?
Nilikuwa nawaza kwa sababu nilikuwa nawaza ise nije kutambulisha nyimbo zangu, ila nashukuru Mungu mmenisapoti. Mungu awabariki sana. Ya, nilikuwa ndoto zangu nije sehemu kama hii. Lini nitakuja, lakini Mungu ametimiza ndoto zangu. Kuna watu wanatamani kufika hapa, lakini mimi maskini Mungu kanijalia mfika hapa. Namshukuru Mungu sana. Namshukuru Mungu.
Unapata nani kuelekezwa, lakini maana unajua unaweza kupata umaarufu sio ukapotea.
Kapotea. Kawa hasiki ambiliki.
Ushauri wa watu naupokea. Kila mtu anashauri, bwana usio kwa msahau blaza yako. Mimi namuomba Mungu tu aniongoze kwenye njia nzuri. Nisiwe na tamaa. Yeah.
Kwa kuna mashairi yamejaa hapo kichwani sasa hivi.
Masaili ya freestyle ni nyingi sana.
Tunataka kuyasikia bana.
Yeah.
Tuweza tupe biti.
Tukupige freestyle.
Yeah.
Haya. Muda tuna dakika kama 4 hivi.
Yeah, someone man. Yeah, da, nipo city kwa chano balaa na chana kwa nagoma puna vimba kila mtaa. Leo nipo Crown, nipo na bwana Kikeke anakiwasha watu wote zima cheke kwa habari ya michezo. Hapo tuna enjoy, tunacheka wale kando walosema tutoboy. Kingkiba ndo anatisha na tuwakilisha. Ona mistari ndo Samu One ndo nasababisha. Kweli Crown kweli inavutia. Crown inang'aa, Crown kweli imetulia. Hapa ndani imetulia, DJ teza na washa. Hapa nikicheke Crown jinsi imetakata. Alikiba balaa, Kikeke ndo wa moto, yani kuku kwetu kunaga zo changamoto, akitulia kwenye meki na nata na biti. Oya hapa Crown mnanisikiliza shabiki, nikinata na ili biti, biti la tembea. Mimi kwetu Morogoro, Kigoma tunaenea moja moja Marekani, mwamba ameingia. Nani kama Kikeke? Ka unapenda unashangilia. Yeah.
Oh. Sawa bana, Samuel safi sana, nashukuru sana bana kwa kuweza kuja na ukatambulisha wimbo wako Treza. Tutaondoka na wimbo wake hapa, tutaondoka nao mpaka mwisho. Tutapiga nyimbo zake zote ambazo amekuja kuzitambulisha, lakini sana sana, kitu gani ambacho unataka kutuambia basi kabla hatuja kuaga?
Nachotaka kuambia, nawashukuru sana. Mungu awabariki sana, nashukuru.
Samwani, una Instagram?
Instagram
Yes.
Unayo?
Akaunti yake ipo.
Account yake.
Si huwa inatagiwa hapo.
Ah, nataka yeye niambie anayo.
account nayo.
Bado mambo
Sio yeye haruhusiwi kuwa na Instagram, sio?
bado
Ah, yeye anatakiwa aseme ninayo, ile iko chini ya usimamizi wa brother pale.
Au sio?
Yeah.
Bana, safi sana mwanangu. Wewe endelea kuwa hivi hivi, utafika mbali sana, au sio?
Yeah.
Usiboteke. Simu zinaita sasa hivi, sio?
nyingi sana. Tunamshukuru Mungu umetufungulia dunia na dunia ipo wazi tunaiona. Of course.
Kwa show ya kwanza lini amepata mwaliko au bado kidogo?
Ilikuwa mpaka tukamilishe nyimbo kwanza. Yes, changamoto ilikuwa ni nyimbo. Kwa hiyo nyimbo zikiwa tayari, unajua nyimbo ndio msanii. Yes, kwa hiyo saizi tuombe Mungu mambo atajipa tu, kwa sababu kazi tayari ziko mkononi.
Kabisa.
Anacho cha kuimba.
Kabisa kabisa, na kipanda yani kama namuona pale. Bana, hongera sana Treza, tuondoe mwanangu, na takieni weekend njema watu wote ambao mmekuwa nasi wiki yote hii na wote ambao mnaendelea kututegea sikio. Shukrani za pekee kabisa kwa wale ambao walitusaidia kufanikisha matangazo haya.
Mata Simloli, Makrina Silvera, hao ni watayarishaji wetu wakuu, wakifuatiwa na reporters wetu na wakusanya habari Martha Magawa.
Ruthi Magawa, Shangazi,
Yes, shangazi, tumemwona Temi Dayo alivyokuja na za hapa na pale, Sara Kikya, mimi mwenyewe hapa. Kuna wale tunaoshirikiana nao kutoka sehemu mbalimbali duniani, watu wa Kenya, lakini pia wana wafalme wa mikoani. Alafu JJ, Arnold Spor na Jesse, alafu Malkia wa Kasri.
JJ, hujambo
Malkia Kasri anakuwa amekwenda kwenye tuzo.
kwenye tuzo.
Tunamtakia kila laheri, akiipata basi hiyo ya Kasri.
Tutakuja.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.